Karibu. Mwanamume mmoja kutoka mtaa wa Pipeline amemdunga kisu mkewe na kumuua huku mtoto wao mwenye umri wa miaka 9 akitizama na kisha kujitia kitanzi.
Mtoto huyo Victor Kasese amekesha na maiti za wazazi wake wawili, Chalo Kasese na Roslyn Mwende. Wenyeji wamedai kuwa mara ya mwisho walimwona Kasese akivuta sigara kisha kujirusha baadaye kutoka ghorofa ya 7, lakini hakufariki.
Ni usafirishaji wa maiti eneo ni Pipeline hapa jijini Nairobi. Ni maiti ya mme na mke. Ni mme aliyemuua mkewe Roslyn Mwende na kisha kujitia kitanzi mbele ya mtoto wao mwenye umri wa miaka 9 Victor Kasese. Ni taarifa zilizopelekea wenyeji kugeukia Maulana katika mtaa huu wa Pipeline. Ni kisa kilichotokea hapa orofa ya 7 na ndani ya chumba hiki, chumba nambari 10, mwendo wa saa 4 jana usiku. Chalo Kasese alionekana akitoka, kisha baadaye katika ujia huu wa kuelekea vyumbani alionekana akivuta sigara na kuelekea eneo hili la Roshani ambapo alivuta sigara kadhaa kabla ya kurejea ndani ya chumba chake.
Anakujanga kuvuta fegi yake hapo kwa balcony.
Majirani wanadai kilichofuata alijirusha kutoka orofa hii ya 7 na kisha kuanguka juu ya paa hili na hakufariki.
Akajirusha mpaka chini, wamama walikuwa wanachota maji chini. Sasa walisikia mtu ameanguka, boom. Si wakaendelea na kuchota maji. Kidogo akamwona ndio amekuja akiwa na kinyasa hata na shati. Akasema, na nimeumia.
Na asubuhi saa 12 kutoka chumbani humu wenyeji waliraushwa na vilio vya mtoto Victor Kasese aliyekuwa akiomba msaada kutoka kwao.
Kauliza kijana anaitwa Viki. Akamuuliza kwani nini mbaya? Akaniambia mama ako kwa nyumba na ametoa damu.
Ikakuwa kijana amekuja hapo kwa wife na jirani hapa akawaambia mami amechinjwa na baba amelala lakini haongei.
Na walipofungua chumba hiki walichokumbana nacho ni taswira ya kusikitisha. Mama Victor kitandani akiwa amedungwa kisu mara 2 na dirishani ni maiti ya mmewe Chalo Kasese ikining'inia.
Jamaa tukapata amejihangi hapo kwa dirisha amesimama hapo, then mama yeye amelala lakini kuna pasia. Sasa tukaambia kijana atoe pasia, then kuangalia tukapata huku ni kama amedungwa kisu huko na kifua.
Mara ya mwisho mama Victor alionekana akitoka kazini eneo la Embakasi.
Jana tuliachana na yeye jioni. Sasa asubuhi kuingia kwa kazi simuoni, nikajaribu kuulizia kuna mtu ako na ripoti kumuhusu, nikaambiwa hapana. Ndio nikikaa mwendo wa saa 2 ndio nilipata ripoti ati ameuliwa.
Mumewe Kasese, kulingana na wenyeji, ni kuwa ni mwenye uraibu wa kuvuta, isijulikane iwapo ni sigara au madawa ya kulevya, lakini wanasema hakuwa na maongezi mengi na watu.
Lakini watu hawakumjua juu hawaongeangi na watu, hata sisi hatuongeangi na yeye juu ni mtu amenyamaza sana.
Lakini kinachotushangaza ni jinsi majirani wanadai Kasese alijirusha kutoka orofa hii ya 7 na kisha kurejea juu tena ndani ya chumba hiki chake na kujitia kitanzi. Kilichosalia mlangoni kwa sasa ni viatu vya mamake Victor. Ni katika chumba walichoishi kwa muda wa miezi 6 kwa sasa, chumba kilichosalia kufungwa. Lakini kitendawili kwa wengi ni jinsi alivyoweza kujitia kitanzi na kufariki dirishani mumewe baada ya kumuua. Lakini pigo kubwa kwa sasa ni kwa mtoto Victor aliyekesha na maiti za wazazi wake. Victor kwa sasa amesalia kuwa yatima. Chanzo cha mauaji hayo hadi sasa hakijulikani. Purity Mwambie, KTN Leo, katika mtaa wa Pipeline.